Ilikuwa ni mwendo wa saa kitu saa 2 hivi. Nimekuwa hapa hivi kwa kando ya hii boma hii hapa. So nilikuwa na shughuli kidogo, nilikuwa nashughulika na lori. So nikasikia mayowe, watu wanapiga nduru hapa kwa hii boma. So wakati walikuwa wanapiga nduru, ikawa tukafikiria ni moto ndio imechoma nyumba. Tukasema wacha tuende tuangalie. So tukajaribu kufungua hiyo gate, ilikataa. Tukaruka na fence juu, tukafika hapa. Mimi sasa nilikuwa mtu wa kwanza kufika mahali hapa. Nikaona mtoto alikuwa ameketi hapa penye hii damu iko, alafu mama yake alikuwa karibu na mlango pale. So wakati niliona hivyo, kuna wamama walikuwa pale wanasema ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. So nikaruka fence hapa na wenzangu hapa, tulikuwa watu wanne. Tukaona jamaa ndio huyu ako baada hapa na alikuwa na panga kwa mkono. So tukafuata yeye tukimwambia simama tumalize hii maneno, kwa sababu ni maneno kidogo tu, hakuna maneno mingi sana, tumalize alafu tuone ilikuwa namna gani. Jamaa akasema mkinikaribia nitawakatakata. So tukawa tunafuata yeye kwa ukaribu. Akakimbia hadi akachoka. So wakati alichoka, sijui ni nyasi ndio ilitega yeye ama ni mguu yake ndio ilienda ikajitega, akaanguka na panga ikaruka kando. So ni hivyo ndio tukashika yeye na tukamleta kufika kwa main, kwa barabara. Kumbe watu wakawa ni wengi, wakatunyang'anya yeye, na ni hivyo ndio vile watu walimpiga na wakamwacha hapo mpaka saa 6 hivi, karibu saa 6 hivi ya usiku ndio maskari wakakuja wakamchukua.
Kitu ya kwanza tulikutana hapa mtoto kama anatolewa nje. Ya pili ikawa ni mama. Tukauliza mwenye amefanya maneno ameenda wapi? Tukaambiwa ametoroka na amekimbilia nyuma. Tukapambana sasa kutafuta mapikipiki yenye ilipeleka hospitali. Sasa wakaenda hospitali.
Tulikuwa tunapanga viazi kwa lori hapa, kasikia sikia nduru hapa. Hii tajiri yangu akaruka, wakaruka fence mpaka hapa kuja kuokoa mama hapa, akasema nyumba inaungua. Kufika hapa mambo ngine tofauti, kumbe ni damu ndio inamwagika hapa. Kupiga nduru, akakimbiza mtoto hospitali hapa.
Nasikia hiyo kijana alikuwa ameingia hiyo nyumba karibu safari mbili tatu. Sasa nafikiri bila amekosa chakula hasa kupelekea hiyo mtoto. Sasa hii msichana akifukuza yeye, nafikiri chanzo kama hiyo. Mtu naona mimi nalisha yeye jana na leo alafu nanifukuza leo. Kwa hivyo problem kubwa sana ni poverty ile iko chini hapa.
The OCS received a report that there is an assailant who had attacked a nurse at Biden Clinic within Kapcherop Township. He rushed at the scene and it was confirmed that one by the name Nation had attacked the nurse at his house, whereby he used a panga and he seriously injured the nurse on the forehead. And after that, he turned to the son of that nurse. He also injured the son. The two were rushed to Cherangani Nursing Home and they are doing well in hospital. It's also reported that the assailant, after doing that act, he tried to flee from the incident. Member of the public accosted him and subjected mob justice, injustice to him, injuring him seriously. He was rescued by the police, whereby he was also rushed to Kitale Level 4 Hospital in critical conditions. And now I'm receiving a report that he has succumbed to the injuries. Police, we are on toes. We are trying to investigate the matter. But it's suspected to be the attack was due to a love triangle. It's like it was due to a love affair that had gone sour between the assailant and the victim. But the victim is receiving medication at Cherangani Nursing Home, while the suspect has been confirmed to have succumbed to the injuries. What I can tell members of the public that they should not take the law into their own hands. If somebody has committed a crime, let the police deal with that suspect so that we can arraign him before a court of law.
Subjecting somebody to mob injustice, that was not acceptable. It's better if somebody is aggrieved to report that matter to the police. We do investigation and justice will be done. So they should not subject members of public or suspect to mob injustice. I can assure them that as security agents, we shall make sure everything goes on as per the law.